Unaona siku hizi wanaume kwa wanaume wanaoana. Haji sasa. Hiyo ni ushetani. Yaani hiyo ni very demonic. Yaani wewe unatamani mwanaume mwenzako. Hai. Yaani wewe unaona Mungu alikuwa pumbavu sana akiumba mwanamke. Uende uanze kutamani mwanaume mwenzako. Yaani umeshinda mpaka akili na ng'ombe. Umeshinda mpaka akili na umbwa. Maana ng'ombe inajua ng'ombe ya kike, umbwa inajua umbwa ya kike. Wewe umeona umbwa ya kiume inapanda umbwa ya kiume. Umeshindwa akili mpaka na wanyama, kumbavu hizi. Bwana asifiwe sana. Sasa mwanaume mwenzako, hadi unamwambia mwanaume mwenzako I love you, aje sasa? So wewe unaona Mungu alikuwa pumbavu sana wakati anaumba mwanamke. Wewe si ni kuona Mungu hakuwa na akili. Halo? Mmenyamaza aje? Na unapata kuna makanisa ambazo zinaunganisha hizo harusi. Hiyo sio makanisa. Haleluya. Hiyo haiwezi kuwa kanisa hiyo. Hizo ni zile vioski hizo. Ati mimi sasa nije niunganishe harusi hapa. Yaani umeshindwa akili na ng'ombe. Unatamani mwanaume mwenzako, unatamani mwanamke mwenzako, au? Yaani wewe umerongwa mpaka ukarongwa mawazo, akili. Yaani unaona hizo vitu hata unaona hata hapa wamepitisha eti LGBTQ sijui rights. Sasa rights za kufanya nini? Cha kutoa mwanaume mwingine nguo. Usikie hata mavi ikinuka. Hiyo sehemu Mungu aliumba ya kwenda choo, basi bisema umea, sio kupita vitu kama hizo. Ai. Hey. Mnataka wanawake waende wapi? Hawa wanawake mnataka waende wapi? Bwana asifiwe. Geukia vile kwambia wachana na hiyo ujinga. Mwambie hiyo ni ufala. Bible inasema zaeni mjaze nchi. Utazaaje na mwanaume mwenzako? Mtono uize hata. Watu wawili mko na ndevu. Unaona mwanaume ukitaka tunapata mwanaume ametoboa masikio. Anaanza kuwa na ishara za kike. Anatoboa masikio, anaanza kuvaa tunguo tunguo tunakaa wanawake. Unaona mwanaume anavaa kanguo kamemshika huku baka mama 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 sokata kaba. Wacha. Hata kutembea ni shida. Hata anaanza kugeuza kasauti, hata kuongea na kasauti kama mwanamke kumbafu. Hata kuongelesha na kasauti kama mwanamke, wewe sio mwanamke, enda kakunie. Wachana na hiyo mambo uko nayo. Tafuta mwanamke uoe, hiyo ni ushetani. Usinutani. Yaani wengine wanaanza kutengeneza nywele. Mwanaume kabisa amesukwa. Usuke. Amesukwa, amevaa menai huku, hata ametoboa mpaka pua. We ni mjinga kuliko hata ng'ombe. Umeshindwa akili na ng'ombe, umeshindwa akili na umbwa. Na umbwa ndio hata mnasema hazina akili, lakini umbwa inakushinda, inajua umbwa mwenzake ya kike. Ng'ombe inajua mwenzake, hata kondoo. Na ndio mnasemaga kondoo ni mjinga. Kondoo inajua kunusa, inajua hii ni kondoo ya kike. Ina wewe ushindwa akili ni lunga. Kwa India ndiye.
Yaani mimi ningejua uko hapa na uko na hiyo. Yeah. Tutakutoa nguo zote tukutandike ukiwa uchi. Wewe unatamani mwanaume mwenzako. Wewe huoni kama wewe uko na shida? Na nawanisha hizo maharusi. Unapata pastor anafunganisha mwanaume na mwanaume. Pastor hata yeye mwenyewe amerongwa mpaka hata hajielewi yeye ni nani. Tawezaje kufunganisha mwanaume na mwanaume? Biblia inasema funganisha mwanaume na mwanaume. Usituletee hiyo upuzi. Na ndio hapa wanasema eti makanisa yadhibitiwe. Pumbavu, enda ukadhibiti huko kwenu. Si nyinyi ndio mnawanisha wanaume kwa wanaume?